Vipo vitu vingi sana ambavyo vimepelekea mpaka mimi namstop asifanye tena kazi za sanaa. Unajua mimi ni mume na sio tu mume, yani yule ni mke ambaye tuna malengo na malengo nafikiri hayawezi kutimia kama ataendelea kuwa kwenye sanaa. Kwa hiyo mimi nimeona ili tuweze kufika pale ambapo tumepanga kufika, inatakiwa aachane na sanaa.
Huu ndio mwisho wa series ya Dunia kwa namna ambavyo mume wa Vaileth anaenda kuzungumza. Nadhani tumekuwa tukiona sitofahamu mbalimbali dhidi ya wasanii wa kike ambao mara nyingi wao wanashiriki kwenye series ya Dunia na mwisho wa siku wanaondoka. Vaileth amechukuliwa na mume wake kwa ajili ya kwenda kulinda ndoa yake. Kuna mengi ambayo mume wake Vaileth anaenda kuzungumza na kuweka uwazi namna gani imempelekea mpaka aone mke wake asiwe kule ambapo alikuwepo. Sikiliza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa, usikurupuke kuandika na kujaji kitu ambacho hujakisikiliza. So make sure una subscribe, lakini pia hakikisha unasikiliza vizuri ili uweze kuelewa, kwa sababu naye ana sababu zake. Pengine na wewe shabiki ambaye ulikuwa ukimpenda Vaileth Manyanya una sababu zako, yeye ana sababu kama mke, lakini pengine wewe pia una sababu kama shabiki yake. Ana mengi tunaenda kumsikia. Brother, inakuwaje?
Fresh,
Mishe zinaendaje?
poa kabisa.
Hivi nikikuita mume wa Vaileth ni sahihi ama nikuite mchumba ama mpenzi?
Mume, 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 ndio.
Mume wa Vaileth. Vipi maisha yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu, ndio.
Okay. Vaileth ameanza kuwa kwenye uigizaji kwa miaka mingi sana. Leo hii unaamua kumzuia. Kitu gani ambacho kimekushtua sana mpaka ukasema hapa stop mke wangu?
Vipo vitu vingi sana ambavyo vimepelekea mpaka mimi namstop asifanye tena kazi za sanaa. Unajua mimi ni mume na sio tu mume, yani yule ni mke ambaye tuna malengo na malengo nafikiri hayawezi kutimia kama ataendelea kuwa kwenye sanaa. Kwa hiyo mimi nimeona ili tuweze kufika pale ambapo tumepanga kufika, inatakiwa aachane na sanaa. Ndio.
Wanasema kumsifia mwanaume ni haramu, lakini kiuhalisia waume wengi ambao naonaga yupo nao Vai, wewe umewazidi bwana.
Ah, yeah, yes.
Mtazamaji, usininukuu vibaya, ni vile ambavyo, lakini pia wewe sehemu ya comment section unaweza ukaniambia unamuonaje kati ya wale ambao huwa unawaona. Mlibahatika kupata mtoto. Mara nyingi tunamuona Vai hayupo na mtoto. Mtoto anakuwa yuko wapi?
Mara nyingi anavyoenda kwenye sanaa au anavyoenda kuigiza, mara nyingi mtoto anabaki nyumbani, anabaki na mdada wa kazi. Yes.
Okay. Sawa. Mara nyingi anakuwa yupo kambini au tuseme kazini huku ambako anakuwa anaandaa hizo kazi za movies. Huwa anakuachaje wewe kama mme, yani mazingira ya ratiba zenu kama mme na mke nyumbani?
Nafikiri hiyo ndo sababu kubwa ambayo imepelekea mpaka mimi namstopisha aache kazi za kuigiza, kwa sababu we mwenyewe unajua, nafikiri una mke, unajua kwamba mke na mume wanatakiwa kuishi vipi, si ndio hivyo? Kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nawishi, yani nakuwa nawishi niwe naye, alafu muda huo yeye anakuwa kwenye sanaa. Kuna muda ambao wanaenda kuigiza maybe usiku, sawa. Kuna muda ambao wanaenda kukaa kambini, anakaa labda zaidi ya siku moja, umeona. Lakini mi ni mke wangu, natakiwa niwe naye, umeona. Inatakiwa tupange mipango mingine ya maisha mengine, umeona. Kwa hiyo mimi nimevumilia sana kwa muda mrefu, lakini nimeshindwa kuvumilia kama mwanaume. Yes, ndo maana nikachukua uamuzi wa kwamba nimzuie kama mke wangu, basi aachane na sanaa ili tuishi kama mke na mume, niweze kumpangia kwamba mke wangu leo natakiwa kufanya kitu hichi, kesho natakiwa kufanya kitu hichi kama mke wangu. Niwe nikiamka asubuhi namuona, jua jioni, jua likizama namuona kama mke wangu. Yes.
Sawa. Amekuwa akihisiwa anatoka na wanaume tofauti tofauti kwa namna ya karakta ama nafasi ambazo anazicheza kwenye movie. Ukisikia taarifa zile kwamba labda yupo na Manyanya, yupo na huyu, yupo na huyu, wewe inakukata kiasi gani wewe kama mtu wake wa karibu?
Kiukweli inanikata kwa sababu mimi ni mwanaume na sio tu mwanaume, yule ni mke wangu na tuna mtoto, kwa hiyo huwa inanikata, lakini na mimi namshukuru Mungu, nafikiri nina moyo wa kipekee. Kama angekuwa ni wanaume wengine, nafikiri sidhani kama wangeweza kuvumilia mpaka hapa ambapo wamefikia yeye. Nafikiri labda wangekuwa washaachana, lakini mimi nilikuwa navumilia baadhi ya maneno ambayo nilikuwa nasikia, Nilikuwa navumilia kwa sababu namwamini, namwamini mke wangu japo sio asilimia zote kiasi hicho. Yes. Na ndo maana nikaamua hivyo kwamba asijihusishe na sanaa kwa sababu asiendelee kuhusishwa tena kutoka na hao watu kimapenzi. Yeah. Ndio.
Sawa. Kwenye series ya Dunia amecheza kama mwanamke ambaye mambo yake mengi yana vipengele, yani amekuwa na changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Nataka nifahamu experience nyingi unahisi amezitoa wapi, au ndo maisha yenu ya nyumbani,
Hapana, sio maisha yetu ya nyumbani.
au ni story ilikuwa inamtaka?
Lakini ya nafikiri ni story ilimtaka hivyo kwa sababu yule ni msanii, ana uwezo wa kubadilika kutokana na story labda inavyosema huko kwenye sanaa. Lakini maisha ya nyumbani tunaishi vizuri kwa sababu kama tungekuwa tunaishi hivyo, sidhani kama tungekuwa bado tunaishi kama mke na mume.
Okay.
Ndio.
Mara ya kwanza tulikuwa na Matilda ambaye aliondoka kwa kudai kwamba maslahi ni madogo. Vipi kwa upande wa shemeji Violet, anarudi na chochote nyumbani labda muda fulani ukifika?
Ndio, anarudi na chochote.
Unahisi ni sawa kwa kazi anayoifanya labda kila siku?
Sio sawa. Sio sawa.
Ananyonya.
Ananyonywa, sio sawa kwa sababu kwa nafasi ambayo anacheza alafu na kiasi anachopewa kiukweli sio sawa. Ndio.
Matilda alikuwa analipwa 150,000 kwa mwezi, lakini sio miezi yote, ni mara chache chache. Vai analipwa shilingi ngapi? Labda ambayo huwa anakwambia ama huwa unaiona?
Mimi pesa ambayo huwa naiona
Chache sana.
hela kidogo sana
Chini ya hii ya Mati au yeye amezidi kidogo?
ya chini chini. Ndio.
Unahisi kitu gani ambacho kinamfanya aendelee kumvumilia bosi wake ambaye pengine ndio producer wake?
Mimi sijui sana kwa sababu pia mi sio mtu wa kumfuatilia sana kumuuliza uliza maswali yeye mke wangu, lakini nafikiri yeye labda ni kwa sababu anataka kuwa famous. Ya, na yeye ni msanii, ana ndoto ya kuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo pengine anafanya kazi kwa sababu anategemea kwamba siku moja atakuwa mtu mkubwa. Kwa hiyo ndio maana anavumilia kupokea hicho kiasi kidogo ili mwisho wa siku aweze kuwa mtu mkubwa, aweze kuwa mwigizaji mkubwa. Ndio.
Kwa tafsiri hiyo maana yake kuanzia leo tusitarajie kumuona kabisa Vai kwenye uigizaji.
Yani kuanzia leo hayupo tena kwa sababu nishamchukua tayari mke wangu, naishi naye nyumbani. Ya, nimemchukua, nimeamua tulee mtoto wetu, lakini tuishi kama mke na mume. Kwa hiyo kuanzia leo nafikiri hataonekana tena. Yes.
Unafanya shughuli gani wewe? Maana yake kama una mudu sana
Si unajua mimi ni mwanaume. Mimi ni stylish. Ya, ni mtu wa mitindo. Ndio.
na majina labda kwenye mitandao watu wakusearch wakuangalie vizuri, unatumia majina gani?
Mimi kama mimi ni jina langu, mimi ni stylish, lakini pia jina langu naitwa Modo hivyo hivyo. Kwa hiyo
Modo spelling zake ni vipi hizo?
Modo spelling zake ni M O D D O H alafu Classic, mwisho unamalizia na Classic, yani Modo Classic. Yes.
Jiandae kukutana na mashemeji zako na mawifi zako kwa DM bwana. Anaitwa Modo Classic. Vai kiuhalisia akatuwakilisha vyema sana kwenye industry ya uigizaji, especially kwenye uhusika halisi wa mahusiano na ndoa kwa ujumla. Sasa hivi unamwachisha, unahisi unawalostisha kiasi gani, au unatamani kuambia nini watazamaji na wafuatiliaji wa series ambazo ambao walikuwa wanampenda Violet always?
Mimi cha kuambia sijui, na sijui wao watareact vipi, lakini mimi nimemchukua kwa sababu natakiwa kuishi naye kama mke wangu. Umeona? That's why nimefanya hivyo. Yaani sijui wao watapokea vipi ama watareact vipi, lakini mimi natakiwa kuishi naye kama mke wangu, ndio. Ya, kwa.
Sasa hivi mara ya kwanza aliondoka Mati, sasa hivi unamuondoa Vai ambao wote wana uhusika mkuu. Napenda na wale mara ya mwisho walivyokuwa wanaondoka kina Mati, kulikuwa na mikataba ambayo walidaiana waandikishane wafanye nini.
Labda kwa Vai kulikuwa na ugumu gani kumuondoa kwa bosi wake na kumchukua wewe, kwa sababu alikuwa yupo sehemu ya kazi yake pia. Kulikuwa na mikataba, kulikuwa na taratibu fulani za kumuondoa.
Taratibu za kumuondoa nafikiri zipo, kwa sababu yule sio mpenzi wala sio mchumba, ni mke wangu halali, maana yake ni mke wa ndoa. Kwa hiyo mimi ninaweza kumuondoa sehemu yoyote ambayo sitaki afanye kazi, kama anafanya kazi sawa. Ya.
Kwa hiyo maana yake, yani nimeuliza hivi kwa maana ya mikataba, nataka kufahamu labda kuna hela mmelipa au mmefuata taratibu gani, yani mpaka kuondoka kuna utaratibu wowote mmeufuata mgumu ambao unahisi ila ina ilikuwa ni sharti gumu kidogo?
Hapana, hapana, hamna mkataba wake nafikiri haukuwa ukimbana kiasi hicho, ndio.
Yeye anaongea nini mkiwa wote? Yani anasikitikaje au anaongeaje kuhusu kuacha ama kusimama?
Yeye obvious anasikitika kwa sababu ile ni dream na alikuwa anawishi kutimiza. Kwa hiyo anasikitika, lakini mi nachoshukuru ni kwamba ameniheshimu kama mume wake, kwa sababu ingekuwa kwa wanawake wengine sidhani kama angekubaliana na uamuzi wangu, lakini yeye ka respect kama mume wake ya, kwa hiyo anajisikia vibaya of course, lakini ameamua kuvumilia, ndio, kwa sababu ye mwenyewe anajua mimi ni mume ambaye ninampa kila kitu. Yeah, that's why karidhika kuacha kazi kwa sababu anajua mimi nitampa kila kitu anachokitaka, ndio.
Bwana, sisi tunashukuru sana, lakini mlinde shemeji, maana yake mashabiki walikuwa wanamlinda na wewe mlinde vile vile. Tumekupa ana kovu, tumemwachia ana kovu.
Asante, haina shida.
Bwana, hapa ni nyumbani kwa Violet, nitakuonesha ni pazuri kweli kweli, yani sio pa kawaida. Lakini habari uliyosikia ndo hiyo. Nini unawaza, nini unafikiria, nini maoni yako? Sehemu ya comment ipo, andika kile ambacho una feel. Nakupenda na nikutakia wakati mwema. Bye bye.